Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia kesi inayomkabili Hunter Biden, mtoto wa kiume wa rais wa Marekani Joe Biden, ambaye anatakiwa kufika mbele ya mahakama ya serikali jimboni Delaware Julai 26 ili asomee mashtaka yanayohusiana na kukwepa kulipa kodi pamoja na umiliki wa bunduki kinyume cha sheria. Wizara ya sheria ya Marekani imesema Jumanne kwamba Hunter mwenye umri wa miaka 43 amekubali makosa yake kwa hiari, hatua ambayo huenda ikamwepusha na kifungo cha jela. Hebu tupate taarifa zaidi kutoka kwake Kenneth Bwire.
Kufuatana na sehemu ya makubaliano kati ya Hunter Biden na mwendesha mashtaka maalum John Durham, Hunter atakubali kosa la kuepuka kulipa kodi huku akitarajiwa kufikia makubaliano na waendesha mashtaka kuondolewa kosa la jinai la kumiliki bunduki akiwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya ikiwa ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, ni jambo nadra kumaliza kesi ya uhalifu chini ya sheria za serikali kuu wakati mashtaka yanapowasilishwa mbele ya mahakama. Makubaliano hayo yanafikisha kikomo uchunguzi wa muda mrefu wa Wizara ya Sheria dhidi ya Hunter Biden ambaye ni mtoto wa pili wa Rais Biden na ambaye amekiri kukabiliana na utumiaji wa dawa za kulevya tangu kifo cha ndugu yake Beau Biden mwaka 2015. Makubaliano hayo pia yanaepusha kesi kusikilizwa kwa muda mrefu au kuzusha habari ambazo zingevuruga kazi za White House licha ya jitihada zake za kutoingilia uchunguzi wa Wizara ya Sheria. Lindsay Whiteheart ni mchambuzi wa shirika la habari la AP.
What likely will happen next is there will be some kind of court appearance.
Kile kitakachoweza kutokea sasa ni kwa namna fulani kujiwasilisha mahakamani. Muda wa kujitokeza kwa sasa hatujui na hatuna uhakika, lakini kwa kawaida mshtakiwa anahitajika kufika mahakamani. Makubaliano yaliyofikiwa kati ya waendesha mashtaka na Hunter Biden ni lazima yaidhinishwe na jaji mahakamani. Sio rasmi hadi hilo lifanyike.
Taarifa hizo zimetokea wakati wabunge wa chama cha Republican wanafanya uchunguzi wao kuhusu biashara za Hunter Biden, ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa malipo aliyopokea kutoka nje pamoja na masuala mengine ya kifedha. Tukio pia linatokea siku chache baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka 37 kutokana na tuhuma za kuweka nyaraka za siri za serikali kwenye nyumba yake katika jimbo la Florida, kesi inayotarajiwa kuzua utata zaidi wa kisiasa. Mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland Jumatano alizungumzia kuhusu makubaliano ya Hunter na mwendesha mashtaka maalum akisema kwamba suala hilo analiachia mwanasheria mkuu wa jimbo la Delaware ambaye aliteuliwa na utawala wa Donald Trump.
So as I said, from the moment of my appointment as Attorney General, I would leave this matter in the hands of the United States Attorney, who was appointed by the previous president and assigned to this matter by the previous administration, that he would be given full authority to decide the matter as he decided was appropriate.
Kama nilivyosema tangu kuteuliwa kama mwanasheria mkuu wa serikali, swala hilo nitaliachia mikononi mwa mkuu wa sheria wa jimbo Davis Wiese, ambaye aliteuliwa na utawala ulioondoka wa Rais Donald Trump na kukabidhiwa jukumu la kushughulikia kikamilifu, na hicho ndicho kilichofanyika. Na kama kuna maswali zaidi, basi nahitaji kuelekezwa kwake.
And that's what he's done. And if you have any further questions.
Hunter Biden anatuhumiwa kwa kukwepa kulipa mara mbili kodi yenye thamani ya zaidi ya dola 100,000. Kodi hiyo ni kutokana na zaidi ya dola milioni 1.5 alizopokea mwaka 2017 na 2018 kulingana na hati za mahakama. Hata hivyo, mashtaka hayo yanachukuliwa kuwa madogo yakiwa na faini ya dola 25,000 au kifungo cha mwaka mmoja kwenye jela ya serikali. Kifungo cha jela, hata hivyo, sio lazima kitokane na makubaliano yaliyofikiwa.
Republicans in Congress have been
Warepublican kwenye bunge la taifa wamekuwa wakifanya uchunguzi wa karibu kila shughuli ya kibiashara ya Hunter Biden pamoja na familia yake, na habari za makubaliano yaliyofikiwa ni pamoja na waendesha mashtaka huenda asifikishwe pia uchunguzi huo wa Hunter na badala yake huenda yakazidisha joto la kisiasa.
Kulingana na barua ya waendesha mashtaka iliyotolewa Jumanne iliyopita, Hunter Biden amekiri makubaliano kuhusiana na kesi yake ya kumiliki bunduki akiwa anatumia dawa za kulevya. Kukiri makosa kwa hiari ni mbinu inayotumiwa kuepusha mashtaka, kufungwa jela au kupewa hukumu nyingine na mahakama. Mpango kama huo wakati mwingine unahitaji mshukiwa kupata matibabu kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Ikiwa Biden atakamilisha masharti aliyopewa, basi mashtaka dhidi yake huenda yakapunguzwa au kutupiliwa mbali.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kumbuka kutazama matangazo yetu mengine kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na vilevile Twitter ya VOA Swahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.